الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya 9 حقوق العمال. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: وكان صلى الله عليه وسلم لشدة حيائه لا يواجه أحدا بما يكره. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyokuwa na haya, alikuwa hamuelekei mtu yoyote kwa jambo ambalo litamchukiza, bal tu'rafu al-karahatu fi wajhihi, bali jambo fulani akilikirihi na kulichukia utalijua hilo katika uso wa Mtume sallam bila kuzungumza, kwa jambo fulani alikumfurahisha. كما في الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها. Warabu walikuwa na sehemu hasa imetengwa kwa ajili ya wanawali, watoto wa kike, kwa sababu ya kuchunga haya yao, huwa wao wakaa ndani tu. Kinyume na ilivyo leo, wengi katika wanawake jambo la haya kwa wao limekosekana, bali isikitisha upate mabinti ambao bado hawajaolewa, lakini jambo la haya kwa wao nasiya mansiya, sallallahu alaihi wassalam. Na hii itaonyesha kwa vazi tu la mwanamke. Ikiwa mwanamke katika vazi lake hajistiri kisawasawa kama sheria ilivyomwamrisha, hii inaonyesha wazi kuwa kuna tatizo katika upande wa haya, na haya ni matatizo yako sana katika mujtamaa wetu, wallahu musta'an. Na mara nyingi huchangiwa katika mifumo ya masomo ambao watoto wa kike wengi husoma, ambapo ndani yake huchanganya baina ya waume na wake, wakakosa haya katika jambo kama hili. Sababu ni kuwa wingi wa kukaa na watoto wa kiume mpaka wakakosa ile haya, au ni haya kuketi mbele ya mtoto wa kiume, ona kawaida tu. Sasa hawa wanawali walikuwa na haya sana mpaka wakipigiwa mfano, walikuwa na haya sana mpaka wakipigiwa mfano katika haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya zaidi, jambo ambalo baadhi ya watu waweza kuliona ni upungufu, kumbe ndio ukamilifu. Wewe wacha kuona haya bana, haya mambo ya kike kike haya. Alhaya'u min al-iman, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alhaya'u khairun kulluhu, haya ni khairi yote. Na hii haya ndio inamzuia mtu kufanya mambo ambayo ni maovu mbele za watu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au na haya mtu ndio humzuia yeye kutokamana kufanya mambo ambayo si sawa. Lakini kwa sababu hili jambo wengi leo wamenasibisha kwenye Kuwa ni dosari mtu kuwa na haya, ikawa watu waona kule kutokuwa na haya ni kheri. Hakuna kheri ndani yake. Unakuona baadhi ya watu hana haya, mtu azungumza chochote wakati wowote pahali popote anapoona azungumza tu, ajali. Ni bwana sioni haya bwana, aona ni sifa. Si sifa. Mtume sallam alikuwa na haya sana kuliko yule mwanamwali akiwa kule ndani. فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه عليه الصلاة والسلام. Akiona jambo linalomchukiza basi utaona katika uso wake kuwa lile jambo halikumfurahisha. Au masahaba wakiona kitu kama hicho wao wenyewe wajua hapa sasa Mtume sallam hili jambo halikumfurahisha kwa sura yake tu alayhi salatu wassalam. Wa Anas radhiyallahu anhu khadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, alimtumikia Anas radhiyallahu anhu Mtume sallam miaka 10. Wa ma'a tuli hadhihi almuddati ma qala sallallahu alayhi wasallam lahu uffin qattu wala qala li shay'in fa'alahu lima fa'alta kadha. Anas huu muda mrefu aliofanya kazi chini ya Mtume sallam, hakuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia katika jambo lolote alilolifanya uff, kama kuonyesha kuudhika na kitendo chake, akampa maneno labda, wala jambo fulani amelifanya, kwa nini umelifanya hivi. Hatta al-ashya allati yaf'aluha Anas ijtihadan minhu, mpaka yale mambo anayoyafanya Anas kwa ijtihadi yake mwenyewe. Ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuannibuhu au yuwabbihuhu, hakuwa Mtume sallam akimkemea, hakuwa akimlaumu wala kumkemea. Au yakulu lima fa'alta kadha ma annahu khadim, hakuwa akimwambia kwa nini umefanya hivi, pamoja na kuwa ni mfanyikazi. Wakadhalika ma qala li shay'in lam yaf'alhu lima lam taf'al kadha wa kadha, wala kumwambia jambo fulani ambalo hakulifanya, kwa nini hukufanya kadha wa kadha. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Hizi ni katika akhlaq zake ambazo wengi katika sisi leo tumezigura na kuziwacha. Subhanallah, wallahi lau kama tutajipamba na hizi akhlaq alizotufundisha Mtume sallam, na hakika kwa uwezo wa Allah itakuwa ni sababu ya kuwavutia watu wengi sana katika sunna, wengi sana, sababu hawana jingine la kuzungumza. Ikiwa ni upande wa aqida, aqida yako imenyoka hivi, walillahi alhamdu wal minna, aqidatu salaf. Kikubwa chao ambacho utaona wazungumza ni kuwa sawa, sisi hatukatai bana, masalafi wale wako sawa kabisa, kitu kimoja tu, wale bana muamala wao na watu hivi na hivi, waanza kutia dosari katika upande huu. Kwa hawa awamu ni muamala mzuri tu, ili yule anayemtia fitina na maneno akija akifikiria yale maneno aliyoambiwa na yule aliyekutana naye katika vijana wa sunna, aone kuwa ni uongo kabisa, amebandikwa, wala hana hayo yote anazungumza, hana kabisa. Kwani ni wangapi katika watu ambao ushawahi kukutana na wao wameambiwa kuhusu wewe maneno ya ajabu, wewe wala watu wafanya nini, ucheki ufanye nini, yani wachukuliwa kama wewe jabari mkubwa. Ukija ukaamilia naye akakwambia wazi, subhanallah, wallahi nilichoambiwa kinyume na vile nilivyoona, kinyume kabisa. Kuna watu watuchukulia vibaya sana, sababu ndio fikra walizopewa na watu, hawa wako hivi, hawa wako hivi, hawa no yule we hivi. Siku moja nimekwenda mazishini hapo kwa jirani, Allah yarhamu, mmoja katika ndugu zetu alifariki hapa ghafla. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kisha wakati ule ilikuwa mambo ya corona, misikiti imefungwa. Sile ndugu yake akanipitia hapa, tukaenda kuosha, kuvika sanda, tulipomaliza tukamswalia pale pale nyumbani, tukaenda kuzika.
Mimi nilikuwa nikisikia awamu wazungumza maneno ya ajabu ajabu kikhurafi. Sasa naweza kupita hivi, huyu jamaa kumbe yuacheka bwana. Yani ati mimi nacheka. Na nikizungumza mtu na tabasamu naye, si nilikuwa tufikiria acheki bwana. Jamaa khazinun nar. Hao ndio hawacheki. Lakini binadamu wa kawaida. Alafu kumbe waweza kuja mazishini, twende wapi? Sote tutakufa tu. Yani watu ndio sura wanazodishwa. Kwa hao watu wako hivi au watu wako hivi, uongo mtupu tu unaozungumza. Mpaka mtu abeba sura nyingine ya ajabu sana. Waweza kuambiwa maneno ya ajabu kuhusu mtu wa sunna, yani mpaka wewe ukabeba chuki, kumbe wallahi ukija ukiangalia ule ukweli wa mambo mbali kabisa na maneno yanayozungumzwa. Kwa ahli sunna upande huu tujibidishe sana sana, watafute lengine. Sasa ilobaki hiyo ni propaganda, na hizi haziishi hizi. Hawakuanza wao, walipita wakati wa jahilia wengi kabla yao, wamezungumza mengi kuhusu Mtume Muhammad sallam na masahaba wake, lakini mwisho yaja kinyume na vile walivyotarajia wao. Kwa Mtume sallam alikuwa na hizi akhlaq tunazungumza hapa alayhi salatu wassalam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فإنه ولي علاجه. رواه البخاري. Katika maali al-akhlaq, tabia njema adhimu ambazo Mtume sallam amezifundisha, moja ni hii: idha ata ahadakum khadimuhu bita'amihi, anapomjia mmoja wenu mfanyakazi wake na chakula. Bimaana yule mfanyikazi amewasha moto, akapika kule, akamaliza kupika, pika vizuri kabisa, wewe umekaa, akakuletea chakula mezani, kwa mpata tabu mualajat at-ta'am kule, kuwasha moto, kupika, kufanya kila kitu. Mtume sallam akasema, fa illam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan au luqmatayn, ikiwa hatokaa na yeye, bimaana hatokaa na yeye meza moja wale pamoja, basi na ampe tonge moja au matonge mawili, au uklatan au uklataini, maana yake ni fa innahu waliya ilajahu. Qawluhu fa innahu waliya ilajahu, وهذا تعليل لأن الخادم ولي معالجة الطعام وإحضاره فليطعمه منه لأنه ولي هذا الأمر. Yule mfanyikazi yeye tu sababu gani Mtume sallam amekwambia ukae na yeye ule naye? Sema kwa sababu yule mfanyikazi ndio amesimamia jambo la kupika kule, amechomeka pengine, amepata joto la moto kule, ampata tabu mpaka akakuletea chakula juu ya meza, basi mlishe katika kile ambacho amekipika, sababu yeye ndo amesimamia lile jambo. Kiubinadamu tu, wacha kuwa mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, kipenzi chetu ametufundisha hii khuluq na hii tabia njema ya tawadhu na kuhisi ile tabu aliyopata mwenzako. Hebu wewe fikiria, mwenzako amepika amemaliza kila kitu, yeye hajala, wewe ukala ukafyeka kila kitu, kila kitu kafyeka. Jamaa wengine huita mwandawiro, ukapiga mwandawiro kila kitu, alafu mwenzako ankaa pale aliyepika akapata tabu yote, akuangalia tu wewe wala tu mpaka unshiba wewe, pengine na uteuka, alete maji ya kuosha, hata kusimama hawezi tena, aletewa na maji ya kuosha, aosha pale, akimaliza ambia haya nenda, atajipanga. Yani huoni kama kiubinadamu, yani haikukaa sawa. Inshallah kile chakula wewe uona bado wataka kula zaidi, lakini kumbuka huyu ampata tabu.
Kukupikia wewe. Ikiwa kuna mipango mingine labda munayo, haya yaeleweka, labda pengine ameweka kama tukavyoona hapo, ana chakula chake kimewekwa kando, yuala yeye kule kando, la basi. Hukulazimishwa kukaa na yeye meza moja ikiwa waona kuwa huwezi kukaa na yeye, si lazima, lakini na yeye pia apate nini, sehemu katika kile alichokipika. Wa qawluhu fa in lam yajlishu fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan au luqmatayn, fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan au luqmatayn. قد يكون الامتناع احيانا من الخادم. Saa nyingine yule yule mfanyikazi aweza kukataa, labda pengine bado ana shughuli nyingine aendelea kula mimi shughuli zangu. Au pengine wewe ni mume, uko na ahli yako, na yule mpishi alipika pale ni mwanamke, huwezi kukaa naye, sababu yoyote inaweza kutokea. Lakini ikiwa ni mwanamume mwenzako kwa mfano ndio alikufanyia hiyo kazi, yeye akakataa kukuona haya, pengine bi an yamtani'a au yastahi au la yarghab, au hataki kukaa pale kula. Fa idha lam yaqbal al-khadim au lam yuhib sahibuhu an yut'ima ma'ahu, au yule mwenye chakula mwenyewe mwenye nyumba hakupendelea kukaa na yeye, fala haraja alayhi fi dhalika, hana makosa katika hilo, hana makosa katika hilo, halaumiwi kisheria. Wala yalzamuhu an yujlisahu ma'ahu ala maidatihi, haimlazimu yeye kukaa pamoja na yeye katika meza yake ya chakula, la. Lakin alladhi yajibu alayhi an yut'imahu minhu, kinachowajibika juu yake ni kumlisha yule mfanyikazi, ampe katika kila anachokula. Fa in kana at-ta'amu qalilan a'tahu min qalilihi, ikiwa kile chakula ni kichache basi atampa katika kile kichache alichokipika. Albaiti albaiti khalla lillah ya akhi, watoe minna khalla lillah. Nawaambia mara ngapi amsikii hii dunia ya Allah, wewe utoibeba kitu utaiweza? Kuna watu kadhaa hapa wakikaa kifikiria hivi mtawakubalia, nishawaambia, lakini si nyinyi watoto wadogo. Naweza muona mtu anashika tama kitu mpaka chataka kugeuka huku, akikaa babu akishika tama hivi nasema sawa, yule jamaa leo hajala huko, yuangojwa. Ama ba Mus'ab gumba gumba hivi tulinkala, fikiria tu, afikiria nini? Wewe mwenyewe gumba, katafute mke, tutakuinua daraja. Ukioa tukuheshimu kidogo zaidi. Kimnakaa hapa alafu mafikiria fikiria nini? Wewe yako nini? Kusoma tu. Ukimaliza hapo fikiria utahifadhi saa ngapi? Sio? Barakallahu fikum. الدنيا لله خليها على الله. تمام، خليك معنا. طيب، قال فإن كان الطعام قليلا أعطاه من قليله، ikiwa kile chakula ni kichache, bimaana aona hapa hata nkakifyeka chote iki nkakila bado nina nini, na nafasi. Wengine huwa wana lugha yao wasema mbona kwa piga kelele, yani bado kuna kelele huko ndani, unaona hajashiba. Lakini pamoja na hayo, jua kitu kimoja, yule bado amefanya kazi kule, amepata tabu. Kwa hivyo mwekee nasibu yake hata kama ni kichache, fanya subra, sababu ametaabika. Wa in kana kathiran zadahu, ikiwa ni kingi basi utamzidishia, kichache utampa kichache, kingi muongezee, muongezee. وعن أبي العالية قال كنا نؤمر أن نختم على الخادم ونكيل ونعدها كراهية أن يتعودوا خلق سوء أو يظن أحدنا ظن سوء. Ili nitakuja kueleza inshallah kwa utaratibu, sababu shekhe hapa amelieleza kwa maelezo marefu.
Nitakuja kueleza kesho insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima insha Allah. Wacha tusimamie hapa biidhnillah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.